بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na endelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo ni katika babu la yustashfa'u billahi ala khalqihi, yani hapaombwi shufaa kwa Allah, yani hatakiwi Allah, hafanywi Allah kuwa ndiyo muombezi juu ya viumbe vyake, yani Allah ndo aye muombezi juu ya viumbe vyake. Vipi Allah ndo anaombea juu ya viumbe vyake? La yumkin. Anasema an Jubair ibn Mut'im, imepokea kutoka Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu qala, amesema ya arabiyu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwarabu mmoja bedui, manake mwarabu wa shamba bedui, ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema ya rasulullah, e mjumbe wa Allah, nuhikatil anfus wajaa al-iyal, yani nafsi zinaangamia na familia zimekuwa na njaa, wahalakatil amwali, na mali zimeangamia, fastasqi lana rabbak, basi tuombee sisi mvua kwa Mola wako. Fa inna, kwani hakika sisi nastashfa'u billahi alaika, kwani sisi tunamfanya Allah kwa ndio shafia juu yako wewe, yani atuombee ushufaa kwako wewe, wabika ala Allahi, na juu yako wewe juu ya Allah, na yani na wewe vivyo tunakuomba utuombee shufaa wa Allah, yani tunakutaka Allah wewe shafia kwako wewe na wewe uwe shafia kwetu si kwa Allah vile vile juu ya Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, subhanallah subhanallah, karejea kusema subhanallah, anasema fama zala yusabbih, hakuacha kuwa anamsabihi Allah, anasema subhanallah hatta urifa dhalika min wujuhi ashabihi, mpaka yakajulikana hayo katika nyuso za masahaba wake. Thumma qal, kisha akasema waihak, ole wako wewe, atadri ma Allah, unamjua wewe nani Allah? Inna sha'na Allah a'dham min dhalika, hakika hali ya Allah ni mkubwa zaidi kuliko hivyo unavyosema wewe. Innahu la yustashfa billahi ala ahadi min khalqihi, kwani hakika yake hafanyi Allah kuwa shafia kwa yoyote katika viumbe vyake. Haombwi Allah kuwa yeye ndiye muombezi, hajaliwi Allah kuwa ndiye muombezi yeye kwa yoyote katika viumbe vyake, hajaliwi Allah kufanya hivyo kabisa. Wa dhakara alhadith, na akahitaja hadithi kwa urefu wake. Hadithi rawahu Abu Daud, amesimulia Abu Daud. Kwa hiyo ni ubaya wa kusema yustashfa billahi, yani yustashfa billahi, nastashfa bika ala Allah au billahi ala khalqi alaika, yani tunaomba Allah wewe muombezi juu yako. Hii haifai kusema maneno kama haya. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masala mengi katika hii darsa. Anasema alula, la mwanzo, inkaruhu ala ma qala nastashfi' billahi alaika, kukanusha kwake Mtume swalla sallam juu yale aliyosema kwamba sisi tunamweka Allah kwa shafia juu yako wewe. Athania, la pili tulijifunza, taghayyiruhu taghayyuran, kubadilika kwake Mtume swalla sallam ugeukaji ambao urifa fi wujuhi ashabihi, pamejulikana kubadilika kwake katika nyuso za masahaba wake kwamba Mtume amebadilika, min hadhihi alkalima, kutokana na tamko hili, yani lilimkasirisha maana kiasi kwamba akabadilika kiasi hicho, kwamba tamko sio zuri kulisema. Athalitha, la tatu, annahu lam yunkir alayhi qawluhu nastashfi' bika ala Allah, kwamba sisi tutakufanya wewe kwa ni muombezi juu ya Allah, ili hakulikanusha hilo, lakini kufanya Allah ndiyo muombezi juu yake yeye ndio kakanusha, ndio akasema Allah yustashfa billahi ala khalqihi, Allah haombwi shufaa juu ya viumbe wake, lakini kumuomba mtume awe shafia juu yetu sisi kwa juu ya Allah ni kitu cha kawaida. Muombezi wetu atuombee, lakini Allah vipi atuombee kwa nani? Ni maneno ambayo hayawezekani mtu akasema maneno kama hayo, hayatakikani yasemwe. Arabia, la nne tulijifunza atambihu ala tafsiri subhanallah, matanabahisho katika tafsiri ya neno subhanallah.
Subhanallah, karejea mara ngapi hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani utakasifu ni wake Allah, yani Allah ametakasika. Ametakasika Allah kabisa, hawezi, hafai kupewa sifa ambazo hastahiki kupewa, kutokana na yote ma la yaliqu lahu, ametakasika kutokana na kila kitu ambacho hakiendani na utukufu wake yeye Allah, kumnasibishia yeye kabisa. Alkhamisa, jambo la tano tulijifunza, anna almuslimina, Waislamu, yasalunahu sallallahu alaihi wasallam alistisqa, wanamuomba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee mvua kwa Allah. Waislamu wanafanya hiki ndio hicho, kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee mvua kwa Allah, sio kwa utukufu wake yeye, kama wanavyofanya watu kwenda kuomba kwa jaha ya wengine, kwa jaha ya Mtume, wengine wanasema kwa jaha ya mawalii wao na wajua wao wenyewe ndio iombe mvua. Kwa hivyo hapana, walikuwa wanamwambia Rasul tuombee Allah kwa Allah mvua, sio kwamba tunakuomba mvua kwa utukufu wa Mtume, la, haikufanyika kitu kama hicho. Na darasa yetu inshallah itaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho katika mlango mwingine, babu majaa fi himayati nabii sallallahu alaihi wasallam hima at-tauhidi wa saddihi turuqu shirki. Hii inshallah tutakuja kuisoma kesho biidhnillah tabaraka taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na endelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo ni katika babu la yustashfa'u billahi ala khalqihi, yani hapaombwi shufaa kwa Allah, yani hatakiwi Allah, hafanywi Allah kuwa ndiyo muombezi juu ya viumbe vyake, yani Allah ndo aye muombezi juu ya viumbe vyake.